Karibuni tena mara nyingine, tuendelee kujifunza mbinu mbalimbali za biashara, ujasiriamali na miradi yetu. Kwa majina mimi naitwa Peter Mkufya. Na leo nilipenda nifundishe kuhusu mambo ya masoko, kuuza, sales technique, market and sales technique. Katika vitu ambavyo naamini vingewekewa mkazo sana hapa nchini kwetu Tanzania, vingeleta mabadiliko makubwa sana, ni pamoja na mambo ya kuuza. Hivi leo tuna uzalishaji wa kutosha karibu kila sekta. Ukienda viwandani utakuta bidhaa ni nyingi sana, kwenye maduka, kwenye magodauni, huduma za kijamii, ukienda kwenye bidhaa, tuna vitu vingi sana, na wakati mwingine kunakuwa na ushindani mkubwa sana wa kutafuta soko. Kwa maana hiyo, mtu yoyote anayefundishwa mbinu sahihi za kuuza, kwake yeye anapata mtaji mkubwa sana, na ndio maana leo nikaona ni vyema nizungumzie maarifa ya kuuza. Katika maarifa ya kuuza nimegawanya makundi kama matano hivi, na kundi la kwanza ni unatakiwa ufahamu kwamba kuuza si kazi rahisi. Unatakiwa utambue soko. Tunasema kitaalamu market space. Kuna soko ambalo ni soko lililopo sasa hivi, na hizi ndio kazi nyingi tunazofanya wengi wetu, zile za kuiga. Mwenzako amefungua mgahawa na wewe unafungua mgahawa. Huyu anafuga kuku na wewe unafuga kuku. Anauza mayai na wewe unauza mayai. Hapo unakuwa huja create new market space, yani hujatengeneza soko jipya, lakini utakwenda kuuza kwa kutumia nguvu ya ushindani. Na mwisho wa siku kama wateja wenu ni wale wale, ni wazi kwamba mtagawana wateja. Kama walikuwa ni watu katika eneo lenu 20, 30 ndio wananunua, labda unaweza ukafanikiwa kuchukua watano, mwenzako akabaki na 15, au mkagawanyika katika mfumo huo. Lakini hamwezi mkaongeza soko zaidi ya watu wale au eneo ambalo mpo, kwa maana tayari mahitaji au bidhaa mlioipeleka sokoni inafanana. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba kuuza si kazi rahisi, na hii nimefafanua sana ndani ya kitabu changu cha Jinsi ya Kuongeza Mauzo. Lakini kundi la pili ni namna ya kushika soko. Kuna vitu ambavyo lazima uvifanye ili uweze kushika soko. Hapa lazima bidhaa yako iwe ya pekee na iwe tofauti, unavyoiwasilisha kwa watu, urahisi wake. Lakini lazima ujifunze pia hizi mbinu za ushindani ili uweze kushika soko. Kuna matangazo ya kila namna ya biashara yako. Wewe umechagua matangazo ya namna gani? Ni vizuri ujihakikishie soko endelevu. Mimi ninachoamini hata sasa, huwa nauza vitu sasa, si kwa sababu ya kazi ninayoifanya sasa. Nauza vitu sasa kwa sababu ya kazi niliyofanya jana, mwezi uliopita, mwaka jana, miaka miwili iliyopita. Kwa lazima ufahamu kwamba mikakati ya mauzo lazima iwe endelevu. Unafanya kazi kubwa leo, unaweza usipate soko, lakini ukaja ukafanya ili ukapata soko lako mwezi wa 10 au mwaka kesho. Kwa lazima uwe na pipeline ambayo unafanya katika baadhi ya bidhaa. Najua kuna bidhaa nyingine ni za kuuza kila siku, lakini katika mtazamo wa muda mpana tunauza leo kwa sababu ya kazi kubwa tulioifanya jana. Kundi la tatu ni hizi mbinu sasa za kuuza. Je, kuna mbinu ngapi? Hapa kuna matumizi ya lugha, kuna mifano ya safari, kuna kuuza kwa kutumia changamoto ambayo tunaiona sehemu ambapo tupo, Kuna mbinu za maarifa ya kina mama, wanawake, kuna namna ya kwenda kwa watu. Zamani walisema kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza, lakini hivi sasa tuko katika karne tofauti kabisa na semi hizo. Kundi lingine la nne ni mbinu za kuuza kwa kutumia mtu usiyemjua. Kwa sababu kuna watu ambao tunawafahamu tunawauzia, na kuna watu ambao hawatuwajui kabisa, tunawaingiaje kwa mara ya kwanza? Umemkuta mtu humfahamu. Na wewe kama una mkakati wa kila siku kukutana na mtu mpya, na hii nimeifundisha pia kwenye kanuni ya kweli KWELI. Ukiwa unaweza kuongeza watu wapya kila mara, ina maana unajiongezea mtandao wa kuuzwa. Sasa lazima ujifunze hayo maarifa ya namna ambavyo unaweza ukawaingia watu wapya. Unatakiwa ujifunze mambo ya utamaduni, wa salamu, unasalimiaje, namna gani unaweza ukasaidia jambo. Baadhi ya misaada mingine inayokuja kwetu ni njia za matangazo. Sasa na wewe umejipangaje katika maana hiyo ya kusaidia ukitangaza? Unawezaje kutumia tekniki au maarifa ya kuuliza swali Ili kusudi uweze kuanzisha mazungumzo na uweze kupenetrate katika soko. Au unawezaje kujitambulisha kimkakati? Mara nyingi tunatakiwa tujitambulishe maeneo kadha wa kadha, lakini hatuchukulii hizo kama fursa za kufanya masoko yetu. Na unawezaje kuonyesha? Kwa sababu kuna usemi unasema out of sight, out of mind. Yaani kile ambacho kinaonekana machoni na kwenye akili zetu kinakuwepo, na kile ambacho hakionekani kwenye macho yetu kwenye akili pia kinakuwa hakipo. Yaani unachokiona machoni kinakaa kwenye akili, na kile ambacho hukioni machoni hakikai kwenye akili. Sasa wewe unaonyesha onyesha mara ngapi? Kundi lingine la tano ni mbinu za kuuza za kawaida tu ambazo kila mtu anazijua, na hizi nazo nimeziongea vizuri sana kwenye kitabu cha jinsi ya kuongeza mauzo. Mbinu kubwa sana ambayo inafanya vizuri ni mbinu za kuuza zisizokuwa za kawaida, ambazo hizi ni mbinu mpya. Je, unatakiwa ufahamu mbinu mpya katika mazingira yapi? Hii mbinu mpya ni mbinu ambayo inahusisha vikundi, inahusisha taasisi, inahusisha mashirika, yani inahusisha kitu chochote ambacho kina mfumo rasmi, kina mwenyekiti, kina katibu, kina wanachama, chochote cha mfumo huo. Sasa kuna namna ambavyo lazima ujue haya mashirika na hizi asasi, iwe ni vikoba, iwe ni kampuni, iwe ni taasisi, iwe ni NGO, iwe ni chochote kile, lakini kina mfumo rasmi. Kuna soko kubwa sana maeneo hayo kama utafahamu namna ya kuingia na namna ya kuanza, namna ya kutengeneza appointment hizo na namna ya kuwasiliana. Hii mbinu inafanya kazi vizuri sana na hata mimi leo naitumia katika kazi zangu, na ningeshauri pia mbinu hii uweze kuitumia. Tukumbuke kwamba mashirika mengi yana bajeti. Ukishasikia tu hili ni shirika au hii ni NGO au ni kikundi chochote kina bajeti, aidha kwa kuuza vitu au kwa kutumia michango ya wanachama. Na siku zote unapokwenda kuuza ni vyema sana uangalie hicho kitu, kwa sababu unaweza kupeleka bidhaa vizuri sehemu, lakini kama wale watu hawana bajeti kwa kipindi hicho, ni kwamba hawawezi wakanunua. Kuna kipindi tulisafiri tukaenda kijijini kufanya biashara ya nishati ya jua, na watu walijaa sana siku ya maonyesho. Lakini wengi wao walisema kwamba tunaomba mje mwezi wa 7 kwa sababu ndio kipindi ambacho tunavuna. Kwa sasa mazao yetu yako shambani na hatuna fedha. Na wengine wakauliza, je, mnakopesha? Sasa unaweza kusafiri kilomita 700 usipojipanga vizuri, ukaenda ndani sana vijijini ukidhani kwamba ukifika tu watu watagombea bidhaa yako. Lakini kipindi hicho sio kipindi cha wao wenye ambacho wana fedha. Kwa hiyo hata hizi taasisi nyingi zina kipindi ambacho wana fedha, katika maana wamewezeshwa bajeti au bajeti yao ndio inatumika au inakwisha. Lazima ujifunze namna hii. Hapa lazima ujue idadi ya mashirika na kadhalika. Nimeweka mifano mingi sana ambayo ilinisaidia kipindi nafanya kazi ya uuzaji wa pampu za Manemeka. Hii njia ilinisaidia sana kufanya mauzo mazuri sana na tulifikia lengo letu la mauzo haya ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Kimsingi njia hizi zinakupa faida mbalimbali sana, kwa sababu ujue unapouza unapata faida. Na mtu mwenye uwezo wa kuuza sana ana uwezo wa kupata fedha sana. Na maarifa haya ukiyapata vizuri na ukayafanyia kwa vitendo, ujue utapata mtaji, na hata swala ambalo lilikuwa linakutatiza kuhusu ajira linaweza lisiwe shida sana kwa wale ambao wana shida ya ajira. Na kwa wewe ambaye pengine umeajiriwa au pengine unataka kuanzisha kampuni yako au una kampuni tayari au una biashara yako, ukiweza kuuza hata vitu ambavyo si hivyo ambavyo viko katika shirika lako peke yako, unaongeza cash flow, unaongeza fedha na itakusaidia wewe kuzidi kuwekeza. Nimejaribu kukudadavulia kwa ufupi kwa sababu ya muda jinsi ya kuongeza mauzo. Inawezekana ungependa kusoma zaidi mbinu hizi za kuongeza mauzo, basi usisite kuwasiliana na mimi kwa namba 0786 202 202 ili uweze kupata kitabu chako cha jinsi ya kuongeza mauzo moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi au email yako au nakala ngumu ili uweze kuongeza maarifa. Nina imani sote tukijifunza namna ya kuuza tutapiga hatua kubwa sana. Tunatakiwa kama wajasiriamali tung'arishe, tuimarishe biashara zetu. Ungependa rafiki yako naye aendelee kujifunza mafunzo haya, basi unaweza ukamtumia naye kipindi hiki ili naye aweze kujiunga na mafunzo haya. Tukutane tena siku nyingine kwa ajili ya somo lingine.
Mimi ni Peter Mkufya.
Tabia